Tarehe 26 mwezi wa 12 juzi nilikuwa nimealikwa na wanadodoma fulani wanaojiita Mikalile ya Wanyausi. Sijui tafsiri yake vizuri Kiswahili, lakini ni kama maisha ya wenyeji, maisha ya wenyeji, maisha namna wanavyoishi watu, wanavyoishi pamoja. Kwa Kigogo rahisi ni Mikalile. Moja ya dhumuni kubwa la kikundi hicho ni kufika mahali, mojawapo madhumuni kama manne, sina muda wa kuelezea, lakini mojawapo ni tushikamane siku moja tujenge museum, makumbusho ya utamaduni wa watu wa katikati ya nchi hapa, kuhusu mila zao, desturi zao, vyakula vyao. Na siku hiyo walipika vyakula vile vya asili vya kizamani ambavyo sisi wazee ndio tunavifahamu, watoto wetu hawavijui kabisa. Ni vyakula vizuri sana vyenye afya, na ndio maana magonjwa ya pressure, sukari, nini yalikuwa miongoni mwa jamii yetu hayapo kabisa. Mojawapo ni aina ya shughuli walizokuwa wakizifanya na aina ya vyakula walivyokuwa wakila. Kwa hiyo liko wazo la kwamba tutafute mahali tujenge makumbusho ya namna hiyo. Kwa hiyo katika kukutana nao tulizungumza baadhi ya mambo, na katika mazungumzo yale baadaye ikatengenezwa klipu na baadhi ya watu wakakatakata mambo, wakawasilisha ujumbe nusu. Ujumbe nusu ule umesababisha mjadala mkubwa katika nchi yetu, ambao mjadala ule umesababisha usumbufu wa hapa na pale. Kwa niliona tukutane pamoja na mambo mengine, niweke sawa jambo hilo lilivyokuwa, na mwenye nia zaidi ya hapo, ninyi waandishi ni wafuatiliaji wazuri wa mambo. Hapakuwa na lolote la kukashifu au kudharau juhudi zozote za serikali. Serikali ni baba yetu, serikali ni mama yetu. Tunahitaji serikali, we need government, na tunaiunga mkono. Na katika mazungumzo yetu niliwataka wenzangu, pamoja na mambo mengine, kujiimarisha kiuchumi, pamoja na mambo mengine tulipe kodi, tulipe ushuru mbalimbali, tulipe tozo. Huo ndio ulikuwa msisitizo wa hotuba yangu, kwamba kwa kufanya hivyo tunaisaidia serikali yetu katika kujitegemea zaidi, na sisi kama nchi kujitegemea zaidi. Na nikaeleza kwa nini sisi wabunge tulipitisha jambo hili la tozo. Na nikamalizia kwa kusema endapo wenzetu mnatuona kama wabunge tulifanya jambo baya kupitisha jambo hili, basi mtatuhukumu huko mbele. Wabunge, sikumaanisha taasisi nyingine yoyote wala nini. Nilikuwa naelezea jinsi ambavyo tulifanya jambo hili kwa nia njema, na mtu uliyefanya kwa nia njema lakini wenzako wasikuelewe, basi wanaweza kachukua panga. Katika mazungumzo haya ambayo yalienda tofauti kutokana na klipu hiyo, na nikiri siku hizi mitandao ina nguvu, ina nguvu sana. Inaweza ikatengeneza ajenda, inaweza ikapeleka ajenda ambako wala haikuwa, na mjadala ukawa ni wa moto sana. Kufuatia hilo likajitokeza jambo la kama vile spika anapinga mkopo wa serikali wa trilioni 1.3. Hilo binafsi limeniuma sana.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.